Leo nataka nikufundishe jinsi ya kumsaidia mwanaume wako aweze kwenda na wewe raundi zaidi ya moja. Uyamkini upo na mwanaume ambaye kimoja chari hawezi kuendelea tena, na wewe unajikuta unatamani ama anashindwa kukata ile kiu yako, anashindwa kuendana na vile viwango vyako vya ubora, anashindwa kuendana na vile namna wewe unavyohitaji. Sasa leo nitaenda kukupa mambo matano ambayo ukiweza kumfanyia mwanaume wako na kuhakikishia ataenda raundi zaidi ya moja, ataenda raundi nyingi kiasi cha kwamba hata wewe utamwambia basi mume wangu inatosha. Ili kuelewa mambo hayo na kuomba ubaki na mimi hapa hapa. Karibu sana, naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Jambo la kwanza nataka uelewe, uondoe ile wazo la kudhani kwamba mwanaume anayechelewa kwenda raundi ya pili ama anayeshindwa kwenda raundi ya pili hana nguvu za kiume. Hapana, bali anakosa hamasa ya kuendelea raundi ya pili. Na ndio maana nataka niwaambie hapa, niwape mfano mdogo sana. Mwanaume anaweza kalala na wewe sasa hizi akakojoa na akakosa ile hamu ama shauku ya kuendelea na wewe, lakini trust me, ukiondoka akaingia mwanamke mwingine wakati huo huo, ana uwezo wa kuendelea naye. Kwa hiyo mwanaume kinachomfanya kushindwa kuendelea raundi ya pili ama kushindwa kuendelea zaidi ni ile shauku ama hamasa ya kuendelea. Kwa hiyo hapa tunafahamu kwamba ili mwanaume kumbe afanye raundi nyingi anahitaji hamasa na shauku, ndio zitamfanya astimulate, apate msisimko wa kuendelea. Sasa haya mambo matano yatakusaidia kuweza kumpata katika huo msisimko na kumleta katika mfumo ili aweze kufanya raundi nyingi zaidi. Jambo la kwanza ni massage ya body to body. Nikisema massage ya body to body, unaweza ukasema kwamba mbona mapenzi yamekuwa kama mfumo fulani, mbona yamekuwa kama ni kazi sasa. Hapana, nishawahi kufundisha tendo la ndoa raha yake sio kukojoa, bali raha yake ni ile moment mnayotumia ama mnayo spend pamoja katika kufikia kile kilele cha kukojoa. Kwa hiyo massage ya body to body hii itamsaidia sana kumstimulate. Sasa unaweza ukawa ufahamu body to body ina maana ipi, si ndio? Wengi wanafahamu, lakini wale wasiofahamu inatakiwa, na hii ni muhimu hata kama usipofanya massage ya body to body, tafuta mafuta ya maji ambayo watu wa massage, yapo mafuta ya massage ambayo yako very smooth, yako laini sana. Tafuta mafuta hayo. Kama pia hujayapata ya massage, tafuta mafuta yako mengi, mafuta laini sana ambayo yanatumiwa katika masuala ya sex kama vilainishi. Tafuta yale, muwe mnajipaka. Hiki ni kitu muhimu nataka nikwambie. Ukiachana na massage ya body to body, kulowesha mwili wako kwa mafuta, mkapata smooth ile ya kutereza, kugusana, kuterezeshana, kutopata ule ugumu ugumu, mikwaruzano ile inaongeza sana chachu ya kulifurahia tendo, lakini inasaidia.